Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za KTN leo wikendi. Visa vya virusi vya korona nchini Kenya vimerekodiwa katika kiwango cha juu mwezi Oktoba, huku ongezeko la virusi hivi vikishuhudiwa duniani. Ukosefu wa kuzingatia masharti na msimuko wa shughuli za kisiasa vikionekana kuwa kosa lisilokosolewa. Mwanahabari wetu Sada Hassan analivalia njuga swala hili.
Siku 231 zimepita tangu vita dhidi ya virusi vya korona kuanza hapa nchini. Kufikia sasa idadi yazidi kuongezeka huku mwezi wa Oktoba ukiwa na jumla ya visa 16,663 kutoka sampuli ya watu 147,151. Zaidi ya visa 1,000 vilirekodiwa kwa siku mnamo tarehe 22, 28, 30 na 31 mwezi Oktoba, siku hizi zikiwa mojawapo ya siku ambazo visa vingi viliwahi kurekodiwa hapa nchini. Taifa la Kenya limeboresha kiwango chake cha upimaji wa virusi hivi. Tarehe 30 Oktoba, sampuli ya juu zaidi ilirekodiwa ikiwa 9,851 na kiwango cha chini kikirekodiwa tarehe 5 Oktoba ikiwa sampuli 595. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, taifa lastahili kurekodi 5% ya maambukizi ili kuashiria kumudu kwa maambukizi angalau kwa wiki mbili. Asilimia ya maambukizi hapa nchini ilikuwa ya juu zaidi mwezi Oktoba, huku tarehe 27 ikirekodi asilimia 20.5. Vilevile visa vya maambukizi baina ya wahudumu wa afya imeonekana kuongezeka sana mwezi Oktoba. Chini ya saa 24 watu 685 wameambukizwa virusi hivi kutoka sampuli ya watu 4433 kufikisha idadi ya maambukizi kuwa 55,877. Watu 231 wamepona, 130 wakiwa waliopata matibabu nyumbani na 101 waliopata matibabu hospitalini. Hata hivyo, watu 17 wamefariki kutokana na virusi hivi kufikisha idadi ya vifo kuwa 1,013.
Members of civil society.
Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufanya mkutano na washikadau mbalimbali hapo Jumatano ili kuangazia njia mwafaka wa kupunguza kuenea kwa virusi hivi. Sada Hassan, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa tanzia ni kwamba utata unazidi kuzingira kifo cha msichana